Aje.
Poa.
Hii tunaona kwa TV live.
Eh.
TV gani?
Luhya TV West TV.
Kwa majina utamuita Nicholas Okonjo Okello, na kwa siku ya leo nina furaha kubwa sana kwa sababu nina cheti ambacho nimetafuta kwa muda na sijaipata, na hiki cheti naona kitanisaidia kwa uwezo mwingi sana, kwa sababu sisi jinsi tulivyo na hali ambayo tukomo, huwa tunatupiliwa mbali, hatutaki kuchukuliwa na jamii kwa jambo ya lolote. Na kwa hivyo kwa siku ya leo hii kikundi ambacho kimekuja ninakiombea mazuri na nataka umaarufu zaidi kwa hiki kikundi, na serikali yetu, tafadhali mnapokuja na hiki kikundi hivi msikiache, mkifadhili ili nacho kipate jinsi ya kutembelea sisi hapa chini na kituonyeshe lile ambalo linalotakikana. Kwa hivyo mama wetu, karibu sana, na tunataka sana wewe uingilie na ukue mbele. Chochote kikitokea, kuja chini kwetu, tuwe na wewe pamoja na tuungamane na tusonge mbele. Kwa hivyo mama, tafadhali tu Mungu akupe hekima na akujalie, akupe uzima. Ninaona wewe pia uko kama mimi, na nimefurahia sana kupata kiongozi kama wewe mwenye ako na hali kama yangu, kukua pamoja na sisi na kuwa mbele. Kwa hivyo usife moyo, moyo ambao uko nao tena, hata rudi kwetu sisi pia utupe ili tuendelee. Hey, mama yani kwa acha hey, sijui leo niseme nini. Leo naenda kuchinja ingoho na nikule. Hii changamoto sisi watu ambao tunaishi nao, unaweza pata miradi zinakuja, ukienda pale kabla ufikie umetupwa mbali sana, umekanyagiwa chini na watu, kusimama shida. Lakini sasa ukiwa na cheti, ukionyesha kwa serikali jinsi ambayo imekuja hivi, ninaona kinakuwa mbele, kwa sababu sasa hiyo ndio barua rasmi ya kuonyesha kwamba kwa kweli niko kwa system ya walemavu na nini na wanyonge ambao hawajiwezi kwa kufikia mbio mbio za watu wa kawaida.
Asante sana kwa siku ya leo, nimeshukuru kwa jumla kwa hii muda umetupea hii. Nashukuru, siku nyingi nimehangaika kwa ulemavu wangu, sijapata mwaliko yoyote, sijapata promotion yoyote, lakini nashukuru kwa siku ya leo napata shukurani. Nashukuru kwa siku ya leo nimepata uongozi mzuri. Kuanzia leo nimejua maisha yangu yatabadilika. Asante. Naomba serikali nisaidie kwa ulemavu wangu, sina mwelekeo, sina mpangilio. Naomba wanielekeze nikapate mshahara, nikapate kujijenga katika maisha yangu. Mahitaji nyumbani, nahangaika tu kukula, kusoma, watoto wanahangaika tu ndio wasome.
Sina, niko na mume lakini amepotelea kwa pombe, hanisaidii chochote. Niko tu hivi, niko na baba, sina baba, sina mama, niko tu peke yangu.
Kwa majina ni Elda Hamsa Lubanga. I'm the OPD wa Butere Sub-County. OPD ni Organization of People with Disability na we are under Kakamega County Disability Caucus. Siku ya leo nimefurahi sana kwa maana walemavu wamepata fursa ya kujiandikisha kama walemavu, wamepata na ni ruhusa ya kukutana pamoja, kuongelea pamoja, na sasa hata na saa hii tumefurahi kwa maana jambo moja limeshatekelezwa. Katika siku ya leo kikundi cha National Council of People with Disability in conjunction na watu wa Kakamega County Disability Caucus wamekuja pamoja wakatuita na wameambia walemavu wamekuwa hapa wajiandikishe. Jana tulikuwa Marama South na tulikuwa na Marenyo Shanda huko Shatala Digra offices, na leo tuko Butere Sub County offices, tumekutana na Marama Central. Alafu kesho tunaenda Thursday, kesho ni Thursday tarehe 6 tunaenda kukutana na Marama West na Marama North huko Lunza the offices of the DO. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba it is very important watu wakujie hizo certificate, kwa maana ukiregister kuwa na certificate one, unakuwa liable kupata services zote zenye walemavu wanapata. Ya pili, ukiwa na mtoto ambaye ako na huu ulemavu, unaweza mpeleka shule na apate bursaries za bure. Na kama ni mtu mzima ako na ulemavu, kama amejiandikisha na ako kazini, hata kulipishwa ushuru. Na tena anaweza nunua kitu kutoka ng'ambo na hawatamlipisha ushuru. Na pia huyo mtu akiwa mlemavu hivyo, watu wengine waki retire at the age of 55 ama 60, yeye ataretire at the age of 65 na mshahara yake haikatwi katika kutoa taxes kwa hiyo mshahara yake. Ni vitu mingi sana walemavu wanajivunia, na ndio kwa maana tunasema siku hizi watu wale ambao si walemavu pia hao wanatamani. Hata tumewaambia leo ya kwamba wafiche, waweke hizo vitu kandarasi zao vizuri, kwa maana watu wengine wenye si walemavu wanatamani ya kwamba wangekuwa walemavu, kwa sababu jinsi ile sisi tunatreatiwa, the government is treating us so fairly, the people around us are treating us so fairly, na hiyo ni kitu ya kujivunia, kwa maana hata hao kumaliza kusema la kumaliza ni kwamba hata ukiwa mlemavu na upate hii cheti cha certificate, utakuwa able kufungua biashara yako. Ukifungua biashara na uweke ndani, hauwezi wale makaunti kanzo hawezi kuja kusumbua kila mara wakitaka ushuru. Asante. Mimi ni OPD wa hapa Butere, na kitu moja ningeomba serikali tufanyie ni kwamba hatuna shule ya walemavu, tuko tu na units kwa mashule kama Butere Primary kuna unit ya disabled, lakini shule tu ya walemavu yenye inaitwa special school hakuna. Kwa hivyo inamaanisha kwanza, kila mara tukitaka mtoto asaidike, tunatuma kwa mashule ziko Matungu, Shianda, tunatuma sehemu mbalimbali. Ningependa sana yule, kama kuna wadhamini wanaweza tusaidia kujenga shule ikuwe tu ni Butere, lakini ya special school. Pili, ningependa pia kuongea na MCAs wetu. Many MCAs hawapatiangi walemavu kiwango cha mbele wale wanasoma. Hii certificate saa hizi itasaidia walemavu ya kwamba mtoto akiwa na hii certificate lazima apewe msaada wa basari.
Hapo nyuma kumekuwa na changamoto kupata certificate, unatumia pesa mingi kwenda mbali, wanakuzungusha. Unaweza elezea vipi wale ambao wameandaa hafla hii ili mkiweze kupokea vyeti leo na pale na siku yenyewe?
Nashukuru sana chair lady wetu anaitwa chair lady wetu na CBM ambao walikuja in conjunction wakaongea na the parliament ya county Ndio wakatoa hiyo rufaa ya pesa ya kulipa ndio upate hii certificate, kwa sababu tunaona kama uongozi wa Lucy Mlombi akiwa Kakamega County Disability Caucus ndio waliinsist sana on that law, ndio wakapitisha kwamba walemavu wote Kakamega wasiwe wanalipa kitu, ndio wanakuja kupatiwa hizi vyeti. Kwa hivyo ukiona kama leo walemavu wamekuja wengi sana, wengi sana, kwa sababu wanajua ni kitu ya bure, wanajua ni kitu itawasaidia na wote wamefurahia.
Hapo awali mlikuwa mnapata wapi vyeti? Mlikuwa mnatumia process gani ndio mpate?
Hapo awali tulikuwa tunapata hizi vyeti, lakini ilikuwa process refu. At first tulikuwa tunaenda unakuja Butere kwa hospitali, unakuwa assessed, alafu unangoja hiyo kitu, unawapatia namba yako ya simu, hiyo kitu inapelekwa Nairobi, inakaa huko, saa zingine inarudi, saa zingine hapana. Ile walileta karibu kwa county, ilikuwa unaenda Kakamega, unakuja Butere unafanyiwa assessment kwa hospitali, unaacha hapo hiyo fomu yako, wanakupatia namba, wanachukua namba yako ya simu, wanatuma Kakamega iende isainiwe Kenafia House, ndio tena irudi, ndio wakupigie simu wakuite. Wakikuita sasa wanakuambia sasa wewe fanya hivi, enda utafute, uende na ID yako, uende na passport yako kwa cyber, na kwa cyber wanakufanyia at 350 shillings. Sasa unapata ilikuwa pesa mingi sana wakati ule, na walemavu wengi jinsi mnavyojua hawajiwezi. Kwa hivyo hata kutoa hiyo 300 ilikuwa ni shida, wacha hiyo fare ya kukuja. Yeah. Na tena walikuwa wanatoa 500 shillings kwa assessment. Sasa unapata mtu anatumia around 1000 for assessment. Lakini saa hizi kwa uongozi wa huyu uongozi wa CBM wanakuja tu, wamekuja tu, wamewaita, wanafanya assessment bure, wanafanya hizo passport bure, alafu wanafanya kila kitu na wanapatia mtu kila kitu kishatengenezwa. Na nimeshakwambia vile hizi cheti zitawasaidia.
Kwa majina naitwa Faith Owuor. Mimi ni County Rehab Coordinator. Ninatoka katika ofisi ya Director Medical katika idara ya afya. Hivi leo tuko kwa activity ya Medical Disability Assessment, lakini ningependa kushukuru chini ya uongozi wa gavana wetu Barasa, Disability Medical Assessment ilifanywa kuwa bure. So hawa wagonjwa wamekuwa wakiweza kwenda katika mahospitali zetu walemavu kupata hii huduma ya medical disability assessment free. Lakini hivi leo kuanzia jana kuna activity inaitwa Jumuisha ambayo wafadhili wakuu ni CBM, implementing partners ni APDK, wakishirikiana pamoja na National Council for Persons with Disability Kakamega. Wameweza kusaidiana pamoja kwa ushirikiano. Tumeanza kukuwa na outreaches za medical disability assessment ambayo inaitwa One Stop Shop. Mlemavu anaingia, anahudumiwa na madaktari, wanamhudumia mpaka anatoka na certificate kwa siku moja. Jana tumekuwa Shianda, Marenyo, Shatala. Leo tuko sub county offices hapa Butere, kesho tutakuwa Digro offices bado Butere sub county,
Tutakuwa Lunza.
Lunza. So tunafanya hizi outreaches. Ulemavu unakuja na umaskini, na hata hivyo, hata kando na uongozi wa gavana kuifanya hiyo medical assessment ikuwe free, wengi hawajaweza kufika mahospitali kwa sababu ya gharama ya nauli, na ndiposa tukaanza hizi outreaches za mashinani ambayo tunatumia CHPs wetu kufanya mobilization pamoja na CHAs kuwahamasisha wajitokeze kwa wingi. So tunawaendea mahali walipo, so tunapunguza nauli ambayo wengi pia hata walikuwa wameshindwa na hiyo nauli na gharama ya maisha. Kwamba nimesema hata baada ya gavana kupitisha ya kwamba disability medical assessment ni free, hatujaweza kupata numbers jinsi tulikuwa tunatarajia. Namba zetu kwa rekodi zetu bado zilikuwa chini, ndiposa tukaona ni vyema tutoe clinic za nje, tuende mashinani Tupatane na mlemavu huko, tumuhudumie na apate certificate. So tunafanya house to house mobilization kuhakikisha kila mlemavu wa kila aina anajitokeza. Kuna kikundi ya madaktari wenye taaluma mbalimbali kwa upande wa ulemavu. So mgonjwa akikuja wanakagua kulingana na kategori ya ulemavu. Wale ambao hawastahili kupata cheti pia wanaelekezwa vyema. Cheti hii ni muhimu kwa mlemavu. Ya kwanza ni kitambulisho kwa huyu mlemavu. Serikali itakutambua tu kama mtu mlemavu wakati unapata hii cheti cha ulemavu. Ya pili, cheti hichi ndio kitakusaidia na mambo mengine. Kwa watoto wadogo, cheti hii itakusaidia kwa upande wa shule. Cheti hii itasaidia wakati wa some social inclusion. Tuko na cash transfers. Hii cheti ndio tambulisho ambayo itakufanya upate services tofauti ambazo serikali inatoa kwa mlemavu. Lakini bado sisi tunahimiza kila mtu, jambo hili la ulemavu na hata watoto waliofichwa ni jambo ambalo ni letu sote. Sisi wote kama Wakenya na idara mbalimbali tunaposa kushirikiana, na popote tunaona hata mtoto anafichwa kupitia kwa idara tofauti za serikali, tuweze kufikia huyu mtoto tumwokoe ili aweze akapata huduma. Hii exercise kwa kila sehemu tunaenda, hasa kama leo tuko hapa outreach, tuna target watu zaidi ya 200. That is our target per site. So katika outreach tuna target watu zaidi ya 600 kwa sababu tuko na site tatu katika sub county moja.
Kwa majina naitwa Martha Zingalia kutoka APDK Nairobi. Niko hapa katika hii shughuli ya mass assessment and registration. Hii project tunafanya pamoja na CBM ambao ndio wafadhili wetu na NCPWD na the County Government of Kakamega. Sasa hii project tumechagua counties nne: Kakamega, Isiolo, Nakuru na Kilifi. So kama leo kuna kikundi kingine kiko sehemu ya Kilifi, wanafanya pia mass registration huko. Sasa tuliangalia statistics na tukachagua those four counties kwa sababu ziko na the highest number of people with disabilities. So maybe in future itaenea kwa counties zingine. Sababu ya kuchagua walemavu ni kwa sababu hao ndio husahaulika mara nyingi, na tulikuwa tunataka kuwasaidia ili waweze kujinufaika, maisha yao ikuwe nzuri na waweze kupata services zenye hawapati.